Mimi pia nina maswali yangu mawili matatu, lakini pia nitampatia nafasi msikilizaji kwa upana zaidi aweze kuuliza maswali.
Karibu.
Baba Askofu, kabla msikilizaji wetu nitoe mrejesho wangu kwa kile ambacho umekiwasilisha. Kwanza ni hoja ambayo kama nilivyosema pale mwanzoni ni hoja matata sana, na ukizingatia na mimi ni mmoja wapo katika kundi hilo la vijana. Kwanza hilo jambo ambalo lilikuwa linakuudhi wewe la kuambiwa vijana waliookoka ni bora uajiri mpagani, na mimi nimelisikia kwa upana wake.
Ndio.
Kwa upana wake, na mimi nilikuwa ninadhani kwamba inawezekana kuna wengine wametafuta kichaka ambao ni wavivu tokea mwanzo, sasa wametafuta kichaka cha kuingia kwenye wokovu, kwa sababu anajua kule kuna visingizio vingi vya kuweza kuvitumia.
Ndio.
Lakini pia Baba Askofu, kuna tulikuwa tunazungumza kipindi kilichopita, nakumbuka tulizungumza habari za ubinafsi.
Ndio.
Sasa ukiangalia inawezekana ni mitazamo ya kibibilia, na hiyo ni ukosefu pia wa mafundisho sahihi, kwamba katika Agano la Kale ukiangalia mtu mmoja alikuwa anamiliki mali, kwa mfano kina Suleiman,
Yeah. Ndio, akina Ibrahim, Yakobo walikuwa na mali.
kina Ibrahim, mtu mmoja. Sasa inawezekana fundisho hilo bado likawa bado liko kanisani hata leo, kwamba mtu mmoja peke yake asimame kama yeye, awe na sauti kubwa kanisani, ana mali kuliko wengine wote. Kwa hiyo inawezekana ni sababu mojawapo. Lakini pia kitu kingine ambacho Baba Askofu ninaona kama ni kina nguvu zaidi kwangu mimi ninavyoweza kufikiria, kanisa pia au kusanyiko la mahali fulani kuwa na ladha moja ya fundisho. Kwa sababu Baba Askofu tukubaliana na mimi kwamba Biblia ukisoma kwa taaluma yote uliyokuwa nayo utaiona kwa sura hiyo. Ukiwa ni mwanasheria utaiona kwa utakuta vitu vya kisheria mle. Ukiwa ni mchumi vitu vya kiuchumi viko mle. Sasa kusanyiko likiwa na aina moja, ladha moja, hakuna mchanganyiko wa kupata ladha tofauti. Inawezekana kuna mtumishi mwingine ana engo hiyo ya kiuchumi, huyu ana engo ya aina fulani. Sasa wale wakawa wanapata tu ladha hiyo moja, swala la uchumi yanakuwa yako nje. Watu wakawa vizuri kwenye eneo moja la kiroho, lakini kwenye eneo la kiuchumi wako nje. Ni kama vile ndege hawezi kuruka akiwa na namba wa moja. Anahitaji awe na nguvu ya kiuchumi, anahitaji pia awe na nguvu ya kiroho. Lakini kubwa zaidi umezungumza hapo, ninaona ni kama tunalazimisha kuishi kwenye ulimwengu wa roho wakati tuko katika ulimwengu wa mwili.
Huko mwilini. Nalazimisha kuishi mbinguni.
Lazima kuishi mbinguni wakati uko duniani. Ni vitu ambavyo, lakini pia Baba Askofu, kumekuwa labda na niseme ndio hiyo hiyo tu, pengine ukosefu wa mafundisho sahihi, kutofautisha kati ya kipaji cha kiuchumi na vile vipawa vya rohoni.
Ndio. Ndio.
Kwamba mtu sasa kama kijana anaogopa, anasema imeandikwa na hata mchungaji ameniambia umepewa bure, toa bure.
Okay.
Lakini kipaji hicho pengine angekitumia kikamuingizia pesa au kikamwezesha kiuchumi.
Ndio.
Sasa hayo ni mambo ambayo nilikuwa ninayatazama katika mrengo huo. Vingine vingi umeshavizungumza, lakini hayo machache ambayo nimeyawasilisha kwako.
Yeah, ni kweli Kiondo, labda niseme tu kwamba kwa habari ya hicho ambacho umekuwa ukikisikia mara kwa mara na kimekera cha vijana kutokuajiriwa kwa sababu labda yawezekana ikawa ni sababu mojawapo kwa watu kuwa na kuwa kichaka, lakini siamini sana hili la kuwa kichaka, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuja kwa Mungu akiwa mkamilifu. Kila anayekuja kanisani, anayeamua kuokoka, Yesu anatuita tulivyo. Hatuiti tukiwa watakatifu tayari, anatuita tukiwa wenye dhambi, wabaya, tusiofaa. Na kule kutokufaa hakutakasiki siku ile ile. Kinachofanyika siku ile ni kwamba nimesamehewa dhambi zangu na makosa yangu Mungu hayahesabu tena. Umeona? Lakini kwa habari ya udhaifu wangu, hali zangu duni, mitazamo yangu hasi, yote nakuja nayo kanisani. Sasa huko kanisani ndio natakiwa nipate maarifa sahihi. Nisipoyakuta nitaendelea kuwa vile vile kama nilivyokuja.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo huwezi ukasingizia, hatuwezi kusingizia ujio wa mtu kama ndicho kigezo cha kuwa alivyo.
Sawa sawa.
Huku tulitakiwa tumtengeneze atoke katika hali ya uharibifu aje kwenye hali ya uzuri. Lakini akija huku nako ndio tunamgandamiza kabisa. Anakuta elimu ya kuwa na mali nyingi sana ni dhambi, huwezi kwenda mbinguni, ni lazima umtafute Mungu sana. Ni sawa. Katika kipindi cha awali cha wokovu lazima mtu ajifunze kumtafuta Mungu, ajifunze kufunga, afanye mazoezi magumu magumu ya kufunga na kuomba na nini.
Sawa sawa.
Then anapokuwa amekaa vizuri kiroho, what next?
Ndiye ameshakuwa converted, ameshakuwa mtu wa Mungu, ameshaachana na upagani, amekuwa mzuri.
Ameshakuwa
What next?
Nini kinafuata?
Nini kinafuata hapa? Kwa hiyo kinachofuata inatakiwa iwe ni maisha. Alikuwa kwenye maisha ya upagani na uharibifu huko mtaani, arudi kule kule mtaani akiwa mkamilifu, akiwa mzuri, akiwa mchapakazi. Tunatazamia kama alikuwa mvivu, sasa akirudi sio mvivu tena.
Sio mvivu tena.
Kama alikuwa afai, akirudi anakuwa anafaa. Sasa tukisema kwamba kuokoka ndio mwisho, kuokoka ni kuondolewa kwenye maisha yasiyofaa mbele za Mungu.
Sawa sawa.
Lakini mtu anabaki yule yule mwenye kuhitaji maisha kama wengine.